Na tukisonga mbele, chama cha Wiper kinamtaka kinara wa Azimio-One Kenya Raila Odinga kujitokeza kimasomaso na kumtangaza Kalonzo Musyoka kama mrithi wake kisiasa. Aidha, wanamtaka Odinga kutoa tangazo hilo mapema mwaka ujao ili kutoa nafasi murua ya kuunda mrengo wa Azimio na kutoa nafasi nzuri ya kupiga kampeni za mwaka 2027. Ni kauli ya seneta wa Kitui Enoch Wambua. Ripoti wetu wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi anaarifu.
Shinikizo kwa kinara wa Azimio-One Kenya Raila Odinga kujiondoa katika ulingo wa siasa na kuwaachia wenzake katika mrengo wao linazidi kupanda. Seneta wa Kitui Enoch Wambua, ambaye ni mwandani wa karibu wa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, anasema chama cha Wiper kinaweka mikakati ya kumnadi Kalonzo kote nchini na kumwandaa kwa uchaguzi wa mwaka 2027.
We must be very clear who our presidential candidate in 2027 will be, so that we have time, enough time to popularize our candidate, to visit as many parts of this country as possible, and to make sure that Kenyans now begin to familiarize themselves with the possibility of a Kalonzo presidency. That's what we want to do. And so for that to happen, we must do what Ruto did. We must begin our campaigns yesterday.
NTV imebaini Kalonzo ameandaa mkutano Januari kuweka bayana mipango yake ya mwaka na azma yake ya kuwania urais mwaka wa 2027. Mafikra yao kwa mujibu wa Seneta Wambua ni kwamba Rais William Ruto alijipanga mapema, ndio maana akaibuka mshindi.
I believe that Raila Amolo Odinga, a man we hold with very high esteem and respect, and the Nyanza backyard of ODM and other strongholds of ODM, they have benefited from the selflessness of His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. It's only fair that they reciprocate that gesture beginning this January.
Baadhi ya wanachama wa Wiper wamekuwa wakimsukuma Kalonzo kujitenga na Azimio-One Kenya na kutafuta mkondo wake wa kisiasa, huku wengine wakimtaka ajiunge na Rais Ruto.
One of the reasons why we lost this election to Honorable William Samoei Ruto, the president, is because we took too long as Azimio to decide on the ticket, the presidential ticket. We made the announcement at a time that President Ruto had already taken perhaps 50% of this country.
Kadhalika, NTV imebaini kuwa huenda kukawa na mkutano wa vyama tanzu vya muungano wa Azimio-One Kenya mapema mwaka ujao kuweka mikakati ya uendelevu wa upinzani na kuhakikisha wamejipanga vilivyo kwa uchaguzi wa mwaka wa 2027. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Nairobi.